Watoto msilale, lale lale, watoto msilale, bado mapambano. Wa baba msilale, lale lale, wa baba msilale, bado mapambano. Bado. Haya, jipigieni makofi.
Mkuu wetu safi, diwani safi, mtendaji wa kata safi, mwenyekiti wa mamlaka je? Mimi labda sina mengi ya kuongea, nimkaribishe mwenyekiti wa mamlaka. Karibu sana kwenye uwanja wangu.
Gairo oye! Kichangani safi! Tunapenda kuwashukuru sana wananchi, kama tulivyozoea toka zamani kwamba kile Jumamosi tuna tabia yetu ya kufanya usafi. Tunashukuru kina mama kujitolea kufika hapa. Tujue kwamba zoezi letu linaendelea kama kawaida. Kile ikifika Jumamosi tunakutana kwenye maeneo ya nini? Ya usafi. Ila leo hapa tuko hapa ambao leo ni siku ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakuwa tayari kusema machache na sisi wananchi. Sawa jamani? Kwa maana hiyo tunashukuru sana kufika maeneo haya. Mimi nafikiri sina mengi ya kusema sana, asanteni sana.
Kina mama safi, kina baba safi. Labda mimi sina maneno mengi zaidi kwa sababu yuko mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii. Nataka niseme tu kwamba shughuli hii tunaifanya siku ya Jumamosi kama mahali pa kukutania kwa pamoja, lakini usafi ni kazi yetu ya kila siku. Tukiamka asubuhi, lazima mtu ufanye usafi katika eneo lako, lakini maeneo maalum ambayo tunayatenga kufanya usafi ni kama hivi siku ya leo ya Jumamosi tunaamua kwamba leo tuwe mahali fulani. Lakini niseme tu kwamba ndugu zangu, mkuu wetu wa wilaya ana maneno ya kuzungumza, lakini yako mambo ambayo yamejitokeza siku mbili hizi tatu. Tatizo la maji, si ndio jamani? Limechukua sura mpya katika maeneo yetu. Sasa mkuu, pamoja na mambo ya usafi, nikuombe tu na wananchi waambie mawili matatu jitihada ambazo unazozichukua juu ya tatizo hili la maji. Karibu sana, uchukue nafasi hii.
Sijasikia besi. Kina baba oye! Watoto oye! Watoto oye! Sijasikia watoto oye! Jipungeni. Watoto nione mikono, napenda watoto, watoto. Wana Gairo hoye! Wamama ni jeshi kubwa. Hebu angalieni hapa waliozidi kina nani? Tukiamua kuwapindua hawa tunafanyaje? Dakika tu. Kina mama oye! Jamani, mimi nawapenda sana kina mama na kina baba, lakini naanza na kina mama na mimi si mama. Kwa sababu kina mama ndio taifa lenyewe. Yaani bila kina mama, hebu niambieni hapa, bila kina mama pangekuwaje Gairo? Yaani bila kina mama pangekuwa jangwa, pangekuwa pabaya sana hapa, hamna mtu angetamani hata kukaa. Lakini kina mama ndio watendaji kazi wakubwa. Mimi nikizunguka mashambani kina mama, nikizunguka kwenye mabomba kule wanaochota maji kina mama, wanaoamsha watoto asubuhi waende shule. Kwani kina baba huwa wanakuwa wapi?